Umekuwaje? Ngoja nikamwite yule bibi mvua sasa. Maisara, Kile kikao tulichokifanya nimewatuma wale wajumbe waende kule.
Ndio mkuu.
Laiti wakishindwa kufanya ile kazi, tunafanya mimi na wewe.
Sawa mkuu, mimi nakuelewa vizuri. Itabidi tukusanye nguvu za kutosha ili tukienda himaya ile ya jirani tukaiteketeze.
Maisara, yani tunabeba wenyewe ile kazi. He? Karibu Nonje.
Asante mama.
Karibu ukae Nonje.
Asante mama. Mama. Mama, ile dawa ulionipa ile. Yaani inafanya kazi vizuri hiyo mama.
Mbona sikuelewi Nonje?
Mama, haya mama, mimi naenda.
Haya,
Haya.
Yaani atakoma hapa, atakuja kila siku. Na akija tunampa vitu ambavyo havieleweki kule anazidi kumuumiza. Sasa hivi situmii nguvu nyingi, yeye ndo atakayemuumiza mume wake.
Umeona?
Tunampa dawa anaenda anamuumiza mume wake.
Hiyo lazima atakuja tu.
Sawa mkuu wangu.
Alafu Mzumeni, naomba muda mwingine tunapokutana kutana hivi ujaribu kuwa makini, kutokana tunapokutana hivi watu wanaweza kutuona wakajua kwamba kuna vitu vinaendelea kati yangu mimi na wewe. Okay, Basi sawa, ulikuwa unasemaje?
Nakuelewa. Sikia nikwambie, unakumbuka ile siku tulikuwa tumekaa kwenye mnazi pale?
Ndio.
Alipita mjomba wangu, unakumbuka?
Ndio.
Kumbe mjomba ile siku alituona.
Hebu tulia. Usitaki kuniambia kwamba juzi ametuona mjomba wako kipindi tupo na wewe.
Asa ile siku baada ya kuachana pale nikaenda kwa mjomba. Nilipofika kwa mjomba pale akaniuliza swali. Una issue gani na ule chizi?
Hebu tulia. Usitake kuniambia kwamba siku ile alituona.
Nakwambiaje? Alituona. Ila nahisi tu aliamua kutukaushia, lakini alituona. Akaniuliza swali, una issue gani na ule chizi? Kwanza mimi nikashangaa, nikasema kumbe alituona. Nikamwambia mjomba, yule kabisa unajua chizi, mimi naweza nikaa na issue naye gani? Sina issue naye chochote, mimi hujaniona, umenifananisha. Mjomba akawa anataka kukaza. Ikabidi mimi sasa niwe mkaidi. Nikamwambia mjomba, sio kweli umenifananisha. Akaniambia basi nitafuatilia. Nikamwambia sawa mjomba, fuatilia ukweli utaujua. Ushaelewa? Sasa sijajua mjomba wangu na wewe mnafahamiana.
Mimi labda cha kukuambia Mzumeni, mimi mjomba wako sina naye baya lolote. Umeona? Labda akakuuliza hivyo kutokana labda kuona kwamba umekaa na chizi, kwa sababu hata wewe uchukulie kwamba utoke hapo ukakae na chizi, lazima watu watakuuliza bwana, umekaa na chizi kivipi ukiwa una akili timamu? Kwa hiyo nahisi kakuuliza hivyo kwa sababu ukaona kitu cha ajabu hapa kijijini hakuna mtu asiyojua mimi kama chizi, alafu unakaa na chizi. Kwa hiyo kakuuliza kwa sababu hiyo, lakini sina ubaya naye wote mjomba wako. Lakini kikubwa kama nilivyokuambia ndugu yangu, umakini wa kutosha ndugu yangu, na wewe ndio unayekutegemea. Hakuna mtu asiyojua ndani ya kijiji chote hiki kama Kobelo ana akili timamu, kila mtu anajua mimi chizi.
Sawa, nimekuelewa katika hilo. Ila pale baada ya kukataa pale, mjomba akanipa taarifa kwamba ameniambia kuna kikao kwa chifu. Sio, unanielewa?
Kikao?
Nyumbani kwa chifu kuna kikao na kijiji wote tunahitajika pale. Nikasema ngoja nimtafute ndugu yangu ili nalo nimkufikishie. Sasa sijajua kule kwa chifu tunaenda kuzungumza kitu gani. Ila usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Nikishaenda kule kwa chifu kwenye kikao, kitakachojiri nitakuletea taarifa. Ila cha kukwambia kikubwa, ongeza umakini. Ongeza umakini ndio unaotakiwa.
Usiwe wasiwasi na mimi mwanangu.
Umesikia Mzumeni? Mimi nina wasiwasi na wewe.
Hamna, kwangu ondoa shaka.
Basi sawa ndugu yangu. Kikubwa mimi nakutegemea wewe.
Usijali Wewe nenda zangu karibu.
bwana, majukumu ya kijiji. Haya sawa.
Poa. Usijali.
Haya poa ndugu yangu. Poa. Siku utapojua ukweli kama mjomba wako muua wewe, ndio utapojua kwamba kijiji mimi nachukiwa na wengi. Watapambana lakini hawatoweza. Kwa niendelee kukaa huko ndio sehemu yangu salama. Lakini kikao. Huyu chifu ana kikao gani na wanakijiji? Basi sawa, kwa niendelee kuvumilia. Majibu yote nami nitayapata. Hawatoweza kwa kweli. Ah.
Haya, napaswa kulaumiwa mimi mume wangu, maana nilikuwa nahangaika yote kwa ajili yako ili uwe sawa, ila ndo nimekuzidishia maumivu mara mbili ya mwanzo.
Useme hivyo mke wangu, unanipambania sana. Ungekuwa umeniacha hapa, usingekuja kukaa na mimi hapo, ungeniacha niteseke tu mwenyewe. Unanipambania sana mke wangu, nashukuru kwa hilo. Mimi najua chanzo sio wewe. Na usijisi mnyonge, sawa?
Lazima nijisikie vibaya, yaani kwa hali hii uliokuwa nayo hii, lazima leo mimi mwenyewe inanisuta mpaka najuta. Ningejua ningekuacha vile vile na hali yako nisingekuhangaikia.
Naumia mke wangu.
Najua mume wangu, usijali, utakuwa sawa. Mpaka najuta, ningejua ningekuacha vile vile na hali yako nisingekuhangaikia, maana ndo nimekuzidishia matatizo mara mbili ya vile ulivyokuwa mwanzo.
Useme hivyo mke wangu, ungekuwa umenizidishia matatizo usingekaa na mimi hapa, ungeniacha niteseke mwenyewe, ila bado unanipambania.
Usijali, utakuwa sawa. Ngoja nirudi tena kwa Bi Mwamvua nikamuulize, huenda anaweza akanipa dawa na akanibadilishia dawa nyingine ukawa sawa.
Mbona hii hali anakuwa nayo
Na kila dakika linazidi kukua tu hilo busha lako.
Fanya hivyo mke wangu, nakutegemea wewe, maana wewe ndio mtu wa karibu kwangu.
Ninapata kuingia ndani mstaki. Mtu tukakae kwa vivulini. Maana pale ipo kichwa moto, kichwa kinaniuma. Yaani hichi kijiji sio kina mambo gani?
Haya basi, hata sipaelewi.
Ah. Uya we. Yaani unajua Kaundime, nabaki na maswali mengi sana kichwani. Kiukweli mimi mpaka na kichwa kinaniuma mke wangu.
Kichwa hicho unajisikia vibaya au?
Unajua mimi siku zote hizo unazoumwa, mimi sikuwahi kukutana na Bibi Kipombe hata siku hiyo.
Siku moja.
Nikienda namkosa. Ayaje huyo Bibi Kipombe kajuaje kama wewe ulikuwa unaumwa umelazwa ndani? Hata kama wakajua, kwa nini hakuja kukutibia?
Lakini mume wangu, mimi kuna siku nilipishana na mama Kivunde. Akaniuliza mzima, nikaambia yeye mimi mzima kabisa, nikaambia yeye, yani kama lile jambo linamshangaza mimi kwa mzima.
Huyo mama Kivunde mimi kiukweli